Msimu umekwisha malizika na Simba mashabiki, nimeona mashabiki wa Simba na wanachama baadhi yao wakizungumza kwa hisia kali kutokana na timu yao pengine kumaliza msimu bila kuwa na taji lolote, na wako ambao wamekuwa wakifika mbali zaidi pengine na kuweka maoni yao kwamba pengine uongozi wao unatakiwa ujitafakari na kuangalia unafanyaje kwa maslahi ya club. Na nimeona jina la Mangungu ambaye ni mwenyekiti likiwa likizungumzwa sana kwamba inabidi ang'achie ngazi, ang'atuke ama awajibike kutokana na timu kutokupata chochote katika msimu huu.
Aachie ngazi.
Sasa mmoja kati ya wanachama na mashabiki wa Simba Sports, Mzee Saidi, yeye hayuko mbali sana na wale ambao wanapaza sauti zao wakimtaka mwenyekiti wao pengine awapishe. Naye maoni yake haya hapa, msikilize Mzee Saidi.
Tena mimi ndio wa kwanza namtaka huyo mzee hata kesho aondoke, kwa sababu hakuna alichokifanya. Amefanya nini tangu kachukua madaraka? Mkule picha linaanza, akatuletea Manzuki kamsajili.
Naam. Hapana.
Sasa si utapeli huo? Hata wewe unakaa na kiongozi asiyejielewa wa kazi gani? Aondoke tu pale. Hivi ninavyokuambia Mkule, mimi nipo kwenye majonzi, na ndugu yangu yuko Manyoni amefariki baada ya Mzize anafunga goli la pili. Nimepigiwa simu jioni hii, wamemzika juzi. Hata wewe unafikiri mimi na raha gani na huyo mtu?
Lakini Mangungu hakucheza.
Goli la pili anafunga Mzize, si tuna ndugu yangu anafariki Manyoni pale. Wewe piga simu uliza Manyoni.
Kwa hiyo Mangungu,
Sasa huyo mtu ana maana gani ya kukaa kuiendesha Simba? Yule ameshashindwa. Unajua uongozi bora, ukishaona umeshindwa, unatakiwa ujitafakari kwa kwamba mimi nilichokiahidi hata kimoja sijafanya. Sina kikombe, sina bakuli, sina hata chochote chochote kwenye klabu hii inayoiongoza. Kwa nini asijitafakari kwa kwamba palipofikia basi mimi niondoke, kuna ubaya gani?
kwani Mangungu aliwaahidi nini?
Wanaoinzia wote si unaona sasa hivi wanatupiana mzigo. Oh, mimi sikusema, alisema Mangungu. Oh, mimi sikusema, kasema fulani. Wote wale waondoke, ile timu yote ya juu. Na hii yote mimi Mkule nilishawahi kuongea nikasema hii katiba ya Simba imeshachakachuliwa. Umeelewa? Viongozi wengi wengine hawana msingi wowote, shida tupu pale Simba sasa hivi. Hamna cha maana chochote. Sasa yeye anakwambia kama inawezekana mimi ndio mwenye matatizo, basi yasemwe matatizo, mimi ndio niondoke. Wewe umeshashindwa uongozi. Alipanga ataifunga Yanga mpaka leo mgwi. Tumecheza mechi 4 sijui magoli 10. Ya nini sasa? Yaondoke tu. Vyote alivyojinadia kwa kwamba mimi nitaleta ubingwa, nitamleta Manzuki, sio nitamleta nani, subutu. Mnamleta Manzuki kwa maneno, mnamleta Manzuki kwa pesa. Pesa ipo. Wewe jikusanye kusanye useme mimi na hela. Yeye aondoke tu. Imeshafika, watu wote wanapiga kelele. Aondoke, aondoke. Uongozi mbele unaondoka kuwa jamani kwa elimu.
Na ukiangalia kikosi chenu jinsi kilivyo, unadhani kwamba sasa msimu unaokuja itabidi pawe na mabadiliko makubwa?
Kama atakuwa yeye kiongozi, hatupati kingine chochote, na wachezaji wataomba waondoke pale.
Kwa hiyo
Hamna cha maana chochote tutakachokipata Mkule. Mimi nakwambia hata muilete timu ile ile Barcelona ile inayotingisha ile duniani ile klabu ya Barcelona ije pale ndio igeuke iwe Simba. Uongozi wa hao mabwana hamna chochote tena, ndio watatufunga kweli kweli Yanga. Na wameshasema nyinyi kila tutakapokutana na nyinyi sisi tunawafumueni, kila siku tutakuwa tunawafumua. Hivi wewe ujiulizi kwa nini wao wanatufumua wao tu kila siku? Lazima mtu ujiulize. Kwa hiyo ina maana kuna watu wao wameweka kule, sisi wanatuonea. Huu ni mpira na mpira ni starehe. Kwa hiyo tusiumizane kwa ajili ya starehe. Umeshindwa toka. Kila mmoja na mapenzi yake, wasilazimishe mpaka tuanze kutafutana na mapolisi. Kila siku nasema wewe umeshindwa, ondoka. Kwani wamepita wangapi pale bwana Mkule? Wamepita wangapi pale? Sio wamepita wa viongozi chungu mzima. Kwani akiondoka atakuwa sio Mangungu? Au akiondoka yeye atakuwa sio try again? Wote watoke pale.
Naam, ni Mzee Saidi, mwanachama machachari kwelikweli na shabiki wa kutupwa pia wa timu hii ya Simba Sports, na maoni yake kutokana na timu yake kumaliza msimu bila taji lolote. Na yeye anaona kabisa kwamba Mangungu aliwaahidi kwamba kuna mambo yatayafanya, na moja kati ya mambo aliyoahidi ilikuwa ni kuweza kuwafunga Young Africans, lakini hilo halijatokea hadi hivi sasa, halijatokea.
Tokea
Au wewe una kumbukumbu yote kwamba Simba ya Mangungu imewahi kuifunga Yanga?
ya Mangungu. Simba ya Mangungu haijamfunga Yanga.
Na tatafuta nadhani kwenye Sports Arena kesho tunaweza tuipate kauli ya Mangungu kama aliwahi kusema kwamba mimi mkinichagua kuwa mwenyekiti wenu nitahakikisha nawafunga Young Africans katika misimu yao, misimu yote.
Alishawahi kusema taifunga Yanga. Young Africa.